Cha ushindi.
Eh bana, namnyoosha Sepenga Sepelise kidogo hapa.
Ah, hatari eh.
Shughuli una mdogo wangu.
Eh.
Shughuli una. Jicho lako alioni.
Da, kweli. Ah, kidogo kidogo.
Chukua white basi kule.
Two shot, two shot, two shot, two shots.
Chukua white kwanza.
Two shots.
Haya mambo sisi tunafanya muda mrefu mdogo wangu.
Eh.
Ah.
Ah, mimi bwana.
Angalia mkono na kutetemeka.
Mimi enzi hao nacheza cheza hivi kwa
Naomba nipige kete moja alafu niwaambie ujio wa mtu mmoja hapa anaitwa Richard Mavoko.
enzi hizi watu wanacheza hivi kwa zangu pembeni na kunywa bia tu. Yaani watu
Si ndio? Sasa hadi pool table na bana mzee wangu. Ah. Wewe vipi bwana?
kubana pale zangu kwenye pool table.
Mavoko!
Billionaire kids, billionaire
Niambie baba,
Kama kawa bro.
kids.
karibu bwana.
Anashukuru Mungu.
Tumeona Mavoko yuko SA.
Bwana.
Kakupigia simu mdogo wangu, umemwona Richard?
Uliniambia bwana mtoto wa Marichari.
Richard anaishi.
Bwana ndani ya South Africa.
Yeah.
Kaambia bwana anapendeza hivi.
Si ndio?
Bwana mbona muonekano tofauti Mavoko bwana kama hivi bwana.
Kuna washikaji wananiambia bwana South Africa usitoke mwenyewe, toka na wenyeji, si nini, kuna miosho miosho. Hivi hali iko vipi sasa hivi? Umekuwa kule. Ulikuwa unapata time ya kutembea tembea hivi na nini? Hem, tuambie kidogo.
Oh, kwa sababu mimi nafikiri nilienda kwa sababu ya kazi. Sio mara zote napata muda wa kutoka.
Oh.
Ndio.
Yeah.
Mara chache nimepata muda wa kutoka, lakini naona tu kila kitu kiko sawa. Sema wana lockdown yao tu mwisho saa 6 inabidi ukalale.
Ni hivi kwa kule hamna tena mambo ya club club yale.
Inabidi uwe mpole tu.
Eh?
Mambo ya club club hamna.
Wanaenda lakini saa 6
Wewe hujafanikiwa kwenda kwenda?
sijaenda huko. Cause mimi bwana nimeenda kwa sababu ya mishe zangu za kufanya
Lakini
Kule ni mambo ya kuenjoy.
kazi.
Yaani ujue ukiwa unafanya kazi sasa ndio isiwe kazi kazi.
Yeah, one time moja lakini one time moja lakini sasa hivi ilikuwa kama iko serious kidogo.
Kuna muda unalegeza kidogo.
Yeah, ilikuwa kwa sababu ya kushuti, kushirikiana na wasanii wa kule. Yeah.
Ila radio za kule ulikuwa unasikiliza kidogo.
Yeah.
Nyimbo zetu zinalia huko.
Uongo mbaya mzee, sikuwahi kusikia nyimbo ya East Africa hata moja.
da.
No. Hadi South Africa.
Kuna kazi kubwa ya kufanya.
Nafikiri labda sijatembea sana maybe.
Usio kutembea radio ni tu, unajua.
Inawezekana kwa sababu tunajua.
Hata radio no. Tena radio ndo kiukweli sijawahi kusikia.
Sasa kwa mapiano zinavolia mpaka nimpigage DJ Day ya club. Alafu usikia mbona South hawapigi.
Sema mapiano zimeenda sana Tanzania.
Alafu mbona sio walizi zetu?
Kote nafikiri nao imekuwa kama hata Afrika kote wanapiga
Walizi na singeli basi.
Zinalia kote.
mziki wa mapiano ya. Hata Niger wanafanya mziki wa mapiano nao.
Jamaa wamefanikiwa basi.
Naona.
Ama kuna sound yao wameamua kuishi nayo.
Wamepenya.
Au ilikuwa ni au ya mtu
Alafu ya wasauzi wale. Alafu wasauzi si, unajua wasauzi wabishi wabishi.
hasa wana kwaito.
Mara ndo
Amapiano ni mixing ya Kwaito house imekuja kutokea amapiano.
Kweli kama si kisingeli.
Yeah.
Tuna vanga, tuna mchiriku, tumepata kisingeli.
So tui mix sasa tui
Sasa
taarabu imetokea Singeli. Yeah, kweli.
Taarabu pia, taarabu ile inapelekwa mbio mwenyewe uamini.
Yeah.
bwana biti za mzee Yusufu zilikuwa zinapelekwa mbio hizo.
Bana.
Kwenye vigodoro vile kitani nini? We biti zilikuwa zinaenda mbio mbio.
Noma sana. Noma sana.
Wana
Nafikiri jamaa pia wanakubali kacha yao, wameamua kuiforce itoke nje ya mipaka yao. Ndio kitu ambacho wamefanyikiwa.
Na kweli wamefanikiwa.
Wanapenda kitu chao sana, yeah. Ndio kitu ambacho mimi pia nimenote.
Na kweli wamefanikiwa.
Jamaa wanapenda sana vitu vyao.
Sasa mimi shughuli zangu za kwenda kwenda sana club kupata pata Serengeti Light. Bwana za mapiano zinalia.
Sana.
Hizi.
Mimi nilipata nafasi ya kwenda kwenye event moja tu. Nafikiri mara moja kwa muda mchache ambao nimekaa club, kwenye muziki walioipiga. Tangu nimeingia ilipigwa mapiano tu mpaka nimetoka. So najaribu kuona jamaa jinsi ambavyo wanapenda vitu vyao. Wako sure sana na vitu vyao mzee.
Bwana kweli. Sasa mzangu mimi nimependa SA bwana, ile michomoko ile. Tukio ile umeshindilia sana.
Hataki unyonge mwanao.
Akashindilia sana ile. Isa iko inapasuka.
Kuna mtu kaeka zaidi ya milioni 40 kwa Rich Mavoko.
Umeona sasa? Umeona sasa?
Wanaongea mengi.
Umeona sasa?
Vijana wanaongea mengi. Kwa hiyo sasa hivi hata waogopi tena wakiona safari zako za uko wapi wapi.
Ah.
Thamani ya mkataba wake wanasema ni mkubwa sana, ndio wanavyoongea wananchi.
Kwa sababu kuna mtu ame okay.
Ni ukweli huo.
Na kutoka wapi sasa?
Nadhani wanaangalia kutoka kwenye management ambayo inakusimamia sasa hivi.
Okay.
Wanaangalia video zako, aina za videos, namna muonekano, namna unavyo release.
Muonekano ulivyo relax.
Yaani una release magoma kiasi kwamba nyinyi yani mtajua nyie. Mimi naweka. Unaelewa?
Alafu na madude ya maana tu.
Si ndio? Sasa hii inawapa picha fulani.
Na, sasa hivi mimi sidhani kama nimetangaza niko na management zaidi ya Pilipili. Umeona?
Of course ndio pilipili inawazungumzia.
Yeah, kwa hiyo tuko tu vile vile, hakuna kitu ambacho kimekuwa kiko juu zaidi. Mimi naona tuko kwenye way ile ile ya kufanya kazi.
Ila Kinyamwezi hiyo.
Tunajitahidi tufanye kitu kizuri watu wakipate.
Kitu kizuri kweli.
Yeah.
Sawa, new video exclusive kwa mara ya kwanza tunaitazama hapa FNL.
Eh?
Yes, baada ya maandalizi ya muda kidogo na tukawa tunaambiwa tunakuja, tunaweka vitu.
Eh. Eh.
Bad Boy by the way imebaki kwenye playlist yangu.
Yeah, I know, I know.
Bad Boy ni muziki fulani hivi classic song ambayo nimekuwa nikisikiliza mara kwa mara.
Najua unaipenda sana ya.
Nataka nione safari hii unarudi vipi, Rich.
Sawa sawa.
Itakuwa tofauti tu.
Sawa.
Yeah.
Always itakuwa tofauti, bro.
Okay, kazi inaitwa Mapenzi ya Rich Mavoko, video fulani hivi tulikuwa tunaitazama na Sepenga hapo, na mbona hali ya hewa tofauti?
Naam, bwana President. Mimi nikupa mfano, ukiangalia taarifa habari, habari Dar es Salaam na habari ya Mpwapwa, kuna rangi fulani unaona kabisa tofauti kwenye screen vile.
Bwana wewe bwana. Ah. Ah.
Ndio kuna kitu nimekiona.
Hii umeonaje?
Eh?
Umeonaje?
Hii nimeona kabisa hii hali ya hewa kuna nuru, kuna ukiwa mtoni, kuna goosebumps hizi zinafungukaga tu.
Unayatupa maneno mdogo wangu.
Ah, lazima.
Sawa,
Anaamwaga.
Sasa mimi si msafiri.
haya, ina tatizo bwana. Pana story naiona ndani ya video ya mapenzi, ni wapenzi ambao wanagombana, mwisho wa siku story inaishia makaburini.
Yeah.
Alafu pia ni watu ambao ni mabubu.
Yeah, mabubu.
Nilivyoona walikuwa wanaongea kwa ishara pale.
Story inasemaje hii? Kwa nini watu ambao wana matatizo ya kusikia ama kuzungumza?
Nafikiri iko tofauti, hujawahi kuona video watu wanafanya hivi vitu ya.
Yes, nakumbuka sasa hapo Sedanton zamani, binti kiziwi muda mrefu.
Ila yule mmoja alikuwa anaongea.
Yeah.
Alikuwa ni peke yake tu yazungumza.
Sasa hawa wote hawaongei.
Sasa wote.
Sasa hii yote
Alafu jamaa anambia unazingua. Mapenzi kitu cha ajabu sana. Wale wanaelewana pale na kila mtu anatoa ushahidi wake kulingana na kesi iliyopo mezani.
Yeah.
Na akifika maeneo anaongea lugha moja.
Kabisa kabisa.
Umeanza.
Yeah.
Eba, mapenzi hapo tayari ni tunaitazama kwa mara ya kwanza hapa East Africa TV
Ndio.
Yeah.
exclusive. DJ Day anajua audio tayari uko nayo. Bila shaka hivyo bana. Nimeona mwanzo kabisa video yako inaanza pale kuna logo ya mziki, kitu kama hicho sijaelewa.
Ziki.
Ziki
Ziki.
Yeah.
ni nini?
Ziki nao wana distribute kazi zangu kabisa ya kwenye digital platform zote, wao ndo wananiuzia kazi zangu.
Okay.
So kuna vitu ambavyo wanafanya nao, maybe nataka kufanya kitu hichi, wanaweza wakanisaidia.
Nice.
Ziki. Nakumbuka
Watu kama wakipatikana kuongeza nguvu, mashambulizi yanakuwa mazuri zaidi.
ni muhimu. Hiyo bwana, hiyo muhimu mzee wangu, kwa sababu kusaidiana kwenye kazi ni muhimu.
Yeah. Asa wewe umeona ile video umesema ni kama nje au nini?
South ile
Sijakuelewa.
Hapo.
au sio?
Hapa na video ni Bongo.
Ah, staki bwana. Hapana.
Ya South bado hiyo ni ya Bongo, hiyo ya Bongo.
Ile si bado ile. Mbona kama mmeiva hivi?
Ah, ndugu yangu.
Kuna Beauty Plus nimeuona.
Kwa hiyo hii ni hapa ya Bongo, sio South Africa.
Hiyo tumeshoot Tanzania. Hapa na tumeshoot Tanzania yote video. Hapa hapa tu tumeshoot na Ivan ya.
Sasa South Africa ulienda kufanya kazi nyingine tofauti kumbe.
Jamani.
Ya kuna si album inatoka huu mwaka, so kuna tuenda kushoot kazi nyingine.
Bana, aba Mavoko bao usifanye hivyo bana,
Ya.
Mambo ya management hayo. Shaamua.
Kazi nzuri. Basi bana, mapenzi hapa tayari, na kama nilivyokuambia utaendelea kuisikiliza kupitia East Africa Radio na utaendelea kuitazama kupitia EastAfricaTV. Mavoko, shukran sana. Kama kuna lolote sombao kamaliza na sisi mzee wangu.
Ukasema na wenetu.
Yeah.
Ya.
Wenetu.
Kikubwa watu wa support, na nafikiri Mapenzi ndio imekuwa release yangu ya kwanza kabisa, au ngoma yangu ya kwanza kuitoa kwa mwaka huu. Inapatikana kwenye albamu yangu ambayo nitatoa mwaka huu. So kuna ngoma zitakuwa zinakuja, then itatangaza tarehe ya album. Yeah.
Hivi au hivi hujawahi kufanya kazi na Mangwea?
Aina noma.
Sijawahi kufanya naye, lakini ndo kati ya msanii namba 1 kabisa ambaye nampenda. Nafikiri tunaendana mpaka nyota, yeye nge na mimi nge. Yeah.
Bana, leo ndo siku yake anatimiza miaka 8 toka amefariki mwenetu au vipi bwana?
Najua, yeah. You know.
Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi.
Rest in peace, bro.
Amin, amin.
Msalimie wa IBM pia. Maana
Yeah, imefika kwa Mira, yeah.
bana, maana juzi birthday yake Mira.
Salute sana.
Yeah, ilikuwa birthday yake nafikiri ni juzi.
Mwambie asijifiche fiche hivyo bwana, bado atakuwa aje mjini bwana Mira bwana, bado mdogo anajipasua kichwa.
Anakuja ana vitu vingi. Yeah, anakuja, you know.
Mimi sitaki bwana, mwambie bwana.
Bado uko pilipili.
Yeah, niko nafanya nao kazi, lakini hii project nafikiri nafanya nao ni Billionaire Kid.
Yeah.
Project album ni project ya wanafanya Billionaire Kid na watu wengine.
Billionaire Kid.
Yeah.
Kidogo ni sio.
Album, project album nzima wanafanya Billionaire Kid na watu wengine. Sio na Pilipili.
Alafu wao pilipili wanafanya nini?
Ilikuwa ni ile project ile ya kwanza.
Kwa project hii pilipili hawapo.
Hiyo hapo.
Yes, iko dhahiri shahiri kama vazi la kahaba.
That's fresh mwanetu. Bana. Bana, si tumemaliza hivyo na mwanetu. Kama kwani nyinyi mnataka vipi yani mnataka kusema nini?
Cha kusema hatuna, labda cha kusema na rais nipige picha na Mavoko hapa niweke mtandaoni.
Nakujua mdogo wangu, nakujua.
Nipige picha na Mavoko hapa live kabisa.
Si ndio?
Maana ya mambo haya yanakuwa kama hivi bwana. Tung'ae kidogo, twende mjini.